Leo nataka nikuingizie kwenye eneo la kuangalia dalili. Utajuaje kama upo chini ya kivuli ama uko chini ya kifuniko cha miungu? Wimbo Ulio Bora ile sura ya kwanza mstari wa 5 na wa 6 inasema, mimi ni mweusi mweusi, lakini ninao uzuri. Enyi binti za Yerusalemu, mfano wa hema ya Kedari, kama mapazia ya Sulemani. Msinichunguze kwa kuwa ni mweusi mweusi, kwa sababu jua limeniunguza. Wana wa mama yangu walinikasirikia, wakaniweka niwe mlinzi wa mashamba ya mizabibu, bali shamba langu mwenyewe sikulilinda. Nisikilize sasa, nisikilize vizuri, nisikilize vizuri. Huyu mtu anasema hivi, mimi ukiniangalia tu kwa nje unaniona kwamba ni mweusi mweusi, kuna weusi weusi, kuna vitu ambavyo havieleweki, kuna vitu ambavyo havivutii, kuna vitu vibaya vibaya tu. Ukiniangalia unaona umasikini, ukiniangalia unaona magonjwa, ukiniangalia unaona kwamba ni mtu ambaye sina mbele wala sina nyuma, sina focus, sina kesho iliyokuwa njema, ni mtu ambaye sina maono, ni mtu ambaye wa ajabu ajabu, ni mtu ambaye sifanikiwi, ni mtu ambaye ni tasa, sizai, ni mtu ambaye sina kazi, sina biashara, ni mtu ambaye sina chochote ambacho naweza kuonyesha, ni mweusi mweusi nisiyefaa. Lakini kiukweli ninao uzuri. Kiukweli ndani yangu nina kipaji kizuri. Kiukweli ndani yangu nina maisha ya kumpendeza Mungu. Kiukweli ndani yangu kuna kitu ambacho kama kingekuwa kinafanya kazi ndani yangu, basi ningefanikiwa, basi ningekuwa tajiri leo. Basi kama hiki kitu cha ndani kingekuwa kinafanya kazi, basi watu wangeniheshimu leo. Kama watu wangeona hekima niliyokuwa nayo, elimu niliyokuwa nayo, basi watu wangethamini uwepo wangu. Lakini elimu niliyokuwa nayo haionekani kwa sababu imefunikwa na kitu kingine, imefunikwa na kitu cheusi cheusi. Kuna kifuniko kimenifunika cheusi cheusi, kiasi kwamba kile kitu kizuri kilichokuwa ndani yangu hakionekani. Alafu anaendelea anasema, enyi binti za Yerusalemu, mfano wa hema ya Kedari kama mapazia ya Sulemani. Angalia, kitu cheusi cheusi anakifananisha na hema za Kedari, na kitu kizuri kilichokuwa ndani yake anakifananisha na mapazia ya Sulemani. Vitu viwili vya kuelewa. Sikiliza. Kedari ni nani? Lazima umjue ili ujue hema yake kama ni nzuri ama ni mbaya. Kedari ni mtoto wa Ishmaeli. Ishmaeli ni mtoto wa Hajiri, yule kijakazi wa Sara ambaye alizaa na Ibrahim. Hajiri huyu kijakazi wa Sara asili yake ni Misri, ambako tumeona kule Misri kuna kifuniko, kuna kivuli cha huyu mtu anaitwa Farao, na kile kivuli ni cha madhabahu za giza, ni cha madhabahu za miungu. Kwa hiyo huyu mwanamke anasema, ndani yangu, ndani yangu, ndani yangu nina kipawa ambacho nimepewa na Sulemani. Sulemani hapa muweke Yesu. Siku zote nasema katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora, ukitaka kuelewa vizuri sehemu ya Sulemani muweke Yesu, na sehemu ya yule mwanamke jiweke wewe mwenyewe, ndio utaelewa vizuri kitabu cha Wimbo Ulio Bora unaposoma. So anasema ndani yangu nina kipawa kizuri, nina kipaji kizuri ambacho amenipa Sulemani, lakini akionekani hiki kipaji, hiki kipawa akionekani kwa sababu nimefunikwa na hema ya Kedari, kwa sababu kuna kifuniko kinachotoka Misri kimenifunika mimi, kuna kifuniko cha madhabahu za giza kimenifunika. Kwa hiyo kipaji nilichokuwa nacho ni kizuri, lakini watu hawaoni uzuri wa kipaji changu. Nina huduma nzuri, lakini watu hawaoni uzuri wa huduma yangu. Nina elimu nzuri, lakini kazi hazioni, watu waajiri hawaoni uzuri wa elimu yangu. Nina kitu kizuri ndani yangu, lakini hakizai matunda. Nina biashara nzuri, lakini biashara hii kiukweli haileti faida. Ninafanya kazi nzuri, lakini kiukweli mshahara wangu sijui unaelekea wapi, maana nashindwa kujenga, maana nashindwa kununua vitu vizuri, nashindwa kuwekeza, nashindwa kusomesha hata watoto, naishi kwa shida, naishi kama maskini nisiokuwa na kazi, kwa maana mshahara wangu unateketea. Sijui ni kwa nini, lakini ninachojua ni kwamba mimi nina ajira nzuri, lakini sijajua tatizo ni nini. Inawezekana kuna hema ya Kedari.
Mayanto rabashantarabaseketerebo. Inawezekana kuna kifuniko cha madhabahu ya giza kimenifunika. Kuna uvuri kutoka kwenye kifuniko cha madhabahu ya giza umenifunika. Kuna kitu ambacho kiko juu yangu ambacho kimeficha kitu kizuri kilichokuwa ndani yangu. Angalia mstari wa 6 anavyosema, msinichunguze kwa kuwa ni mweusi mweusi, kwa sababu jua limeniunguza. Anafafanua sasa, anasema sasa hichi kitu kizuri, hiki kitu kibaya, hii hema ya Kedari, hii hema ya Kedari. Kumbuka nimekwambia hema ya Kedari ni mto wa Misri, na hema inayozungumzia madhabahu. Na kwenye Isaya tumeona ya kwamba ile hema ama kile kifuniko kilikuwa kimetoka kwenye sanamu, maanake kwenye miungu. Na huyu hapa anafafanua, anasema msinichunguze kwa sababu jua, usinichunguze kwa kuwa ni mweusi mweusi, kwa sababu jua liliniunguza. Jua ni moja ya miungu. Jua sio jua hili ambalo tunalijua la kawaida, lakini jua ni sehemu ya kiashiria cha miungu, maanake kuna watu wanaabudu mungu jua. Kwa hiyo anasema kumbe mimi kinachonitesa ni kwamba kuna miungu imenifunika, imenifunika. Kuna miale inayotoka kwenye yule miungu iliyonifunika, ile miale, kile kivuli sasa. Maanake lile jua linatoa miale, maanake linatoa sawasawa na kivuli fulani, inatoa miale inayonigusa mimi, inayoniunguza, inayonifanya, inayoniharibu, inayoniteketeza, inayofanya uharibifu ndani yangu, inayofanya uharibifu kwenye hiki kipawa kisizae matunda, inayofanya uharibifu kwenye hii kazi, mshahara wangu usiwe na manufaa, inayofanya uharibifu kwenye hii biashara, faida isionekane, inayofanya uharibifu kwenye hii ndoa, amani isiwepo, watoto wasinielewe, ama nisiwe na watoto kabisa, inayofanya uharibifu kwenye hii huduma, watu wasiongezeke, watu wasitoe sadaka, huduma isisonge mbele. Mayanto rabashande rebo shakata rabasayande rebo shakata rabarabasiki rabarabasiki. Kabla sijaendelea, nitarudi kwenye hii wimbo ulio bora, sura ya kwanza mstari wa 6. Nitarudi kwenye huo mstari wa 6, lakini twende kwanza kwenye Yeremia 48 mstari wa 45, ile ambayo tumeisoma, nataka nikusomee tena. Anasema hivi: wamekimbia wasio na nguvu, wamesimama chini ya kivuli cha Heshboni, ila moto umetoka katika Heshboni na mwali wa moto toka kati ya Sihoni, nao umekula pembe za Moabu na utosi wa kichwa cha watu wapigao kelele. Sikiliza sasa, sikiliza sasa. Kule anasema jua limeniunguza. Huyu anasema kuna watu nao walikimbia wakaenda Heshboni, wakakaa chini ya kivuli cha Heshboni, lakini hawakujua kwamba Heshboni ana tabia ya kutoa moto. Kwa hiyo walipokaa kwenye kivuli chake, moto ulipotoka kutoka kwenye Heshboni ukawaunguza, ukateketeza pembe, ukateketeza vitu walivyokuwa navyo. Pembe ni moja ya kuonyesha kwamba ufalme, ukuu. Anasema ule ukuu wake ukateketezwa, vichwa vyake, utosi wa kichwa cha watu wapigao kelele. Maanake kichwa, kiongozi. Ile hali yako ya uongozi, ulitakiwa kuwa kiongozi, ulitakiwa kuwa mtu mkubwa, lakini ukapigwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu umekaa kwenye kivuli cha Heshboni, umekaa kwenye kivuli cha madhabahu za giza, umeenda kukimbilia mahala ambako kuna kifuniko ambacho kinatoa uharibifu. Kwa hiyo ukuu wako, ulitarajiwa kuwa tajiri, unaishi kama maskini. Ulitarajiwa kuwa kiongozi, mfalme, unaishi kama mtumwa, kwa sababu kuna kitu kimekufunika, kimekufunika. Kuna kitu kimekufunika na kile kitu kinatoa uharibifu. Turudi pale kwenye wimbo ulio bora 6, na yeye anasema kwa sababu jua limeniunguza. Alafu anatoa ufafanuzi zaidi, anasema wana wa mama yangu walinikasirikia, wakaniweka niwe mlinzi kwenye mashamba ya mizabibu, bali shamba langu mwenyewe sikulilinda. Sikiliza, maana yake nini? Maana yake kwamba huyu hakwenda kutafuta miungu yeye mwenyewe, lakini kuna watu wenye chuki, tena walikuwa ni ndugu zake wa karibu, wenye chuki, Walimchukua wakati yeye amelala usingizi, walimchukua wakati yeye hajajitambua bado, walimchukua wakati yeye amesinzia, hajakaa vizuri na Bwana, wakamuweka mahala ambako kuna kifuniko chao wamekitegesha, wakamuweka mahala kwenye madhabahu yao ambayo ina kifuniko ambacho kilikuwa kinaleta uharibifu. Ghafla huyu mtu akawa hastawi, shamba lake alistawi, kusudi la Mungu alilopewa alitumikie halistawi, limeachwa ovyo, limekuwa msitu, limekuwa ni kitu kisichovutia. Kipaji alichokuwa nacho akifanyii kazi tena, maana alijaribu kufanyia kazi jana na juzi, miaka iliyopita, lakini hakuna mafanikio, akakiacha tu, na anajikuta anatumikishwa mara ambako hakufai. Korabayantorabashanda. Sasa hebu tusonge mbele. Nafikiri hapo ushaanza kuona baadhi ya dalili ya kwamba ukiziona kwamba kuna madhabahu imekukalia juu, kuna madhabahu ya giza, kuna kifuniko kimekufunika, kuna kivuli cha kifuniko kutoka kwenye madhabahu za giza zimekukalia, ziko juu yako, zinakutawala. Uko chini ya madhabahu ya giza, unatawaliwa chini ya kivuli cha nguvu za miungu, unatawaliwa chini ya kifuniko cha miungu. Wacha nikuonyeshe, inawezekana bado hujapata dalili. Wacha sasa nikuchambulie kidogo kidogo ili upate kuelewa. Kitu cha kwanza, ukiwa umefunikwa na kifuniko ama umefunikwa na kivuli cha kifuniko cha miungu, kinachotokea watu hawaoni kitu kizuri ulichokibeba. Hiyo ni dalili ya kwanza. Kama yule mwanamke, unakuwa una kitu kizuri lakini watu hawaoni uzuri huo, hawaoni kile kitu kizuri ulichokibeba. Una kipawa kizuri, ni mwimbaji mzuri, ni mhubiri mzuri, lakini watu hawaoni uimbaji wako kama ni mzuri. Kwa hiyo haupati mialiko, kwa hiyo haupati sapoti, hakuna mtu akukushika mkono, hakuna mtu anayekusikiliza hata ukiimba. Kwa hiyo kipawa chako hakikuzalii matunda, kipawa chako kinakuwa tasa. Kwa hiyo ulitakiwa kuwa tajiri kupitia kwa kipawa chako cha uimbaji, lakini unaishia kuwa maskini. Ulitakiwa uajiri watu, lakini unajishangaa ndio kwanza kipawa chako umekiacha mbali, umeenda kuajiriwa katika kiwanda na unalipwa hela ambayo haikutoshi hata kula siku moja. Robo shakata raba sekete rebo shanda raba koda mayante. Ni mhubiri mzuri, una mafunuo mazuri, neno ukilizungumza linaeleweka, watu wanabarikiwa, watu wanaweza kuokoka, watu ufalme wa Mungu unazidi kuongezeka, lakini watu hawaoni huo uzuri. Kwa hiyo haupati nafasi, haupewi nafasi ya kuhubiri kwenye kanisa uliokuwepo. Hata umeanzisha kanisa lako mwenyewe, hakuna anayekuja. Unajaribu kwenda mitaani, hakuna anayekusikiliza. Kazi yako haizai matunda. Ulitakiwa ustawi, ufanikiwe kiroho na kimwili, lakini unaishi maisha ya shida kwa sababu kazi unayoifanya hakuna anayeona uzuri wake. Wewe umeajiriwa hapo ofisini, unafanya kazi kwa jitihada kubwa sana kushinda watu wengine wote. Ukitoa proposal ya project fulani, unatoa project ambayo imenyooka, ambayo ina mafanikio kwenye kampuni, unafanya vitu vizuri kwenye ile kampuni, lakini bosi hakuoni, wafanyakazi wenzio hawaoni, hakuna anayeona umuhimu wako kwenye hiyo ofisi. Watu wakitaka kupandishwa cheo wanapandishwa wengine wazembe, wewe ambaye unafanya jitihada kubwa hauonekani. Kuna kifuniko kimekufunika, kuna uvuli umekufunika, kivuli cha miungu kimekufunika, uzuri wako hauonekani. Mayanta rabashanda. Ni binti mzuri umejitunza, ni binti mzuri mwenye maadili, ni binti mzuri umeokoka, ni binti mzuri mwenye maneno mazuri, lakini hakuna mchumba, hakuna mtu yoyote ambaye anataka kukuoa. Uzuri wako hauonekani, umefunikwa na kifuniko kutoka kwenye madhabahu za miungu. Rebo kosaka tarabashanda. Umesoma vizuri, una elimu ya juu, una experience katika hiyo kazi, ulipata experience, ulifanya volunteer wakati uko chuo, kwa hiyo una experience ya kutosha kwenye hiyo nafasi uliokuwa nayo. Na kuna watu wengi ambao unawajua wapo katika section mbalimbali kwenye viwanda, kwenye makampuni makubwa makubwa serikalini, ambao wangeweza kukuconnect na ajira Nafasi zinatoka mara nyingi na unaitwa kwenye interview na unaenda na unajibu vizuri katika ile interview, lakini hauna kazi. Kuna kifuniko kimekufunika, watu hawaoni. Hata unapojibu kwenye hiyo interview hawaoni kama ni mbora wa kuajiriwa. Kifuniko kimekufunika. Korabayanto rabashanda ramasekete rebo shanta rabakosiama yekete rebo shanta rabasinda rabakoramayanto. Umeolewa kwenye hiyo ndoa, unamtumikia vizuri mume wako, unamjibu vizuri mume wako, unampenda mume wako, unafanya kila kitu katika ndoa yako ili kuitunza, ili kumtunza mume wako, lakini amani kwenye hiyo ndoa haipo. Haipo, haipo, haipo. Mume wako haoni uzuri wako, haoni kitu kizuri kilichokuwa ndani yako, haoni uzuri wa matendo yako, anachepuka, anaenda nje. Kuna kifuniko kimekufunika wewe kwenye ndoa yako.